Tunawaalika wote mje tusherehekee pamoja sikukuu ya walemavu. Kila mtu ni mlemavu wa kesho.
Naam, niite jina langu wa Miss Magodoro, mtoto wa Mama Shura, aliyokuwa nyuma ya kamera mwite Abu. E bana, leo ndo siku ya walemavu ambao tuko kwenye sherehe yao. Nakaribisha kwenye masafa yetu, ukae tu pembezoni hapo angalie kwenye masafa yetu tunasemaje. Basi mimi nakukaribisha ndani uone mambo mengine. Chai.
Unakuta kuna kanisa nyingi hapa Baraka wanasema ni kizungu. Yeye anaenda jenga escalier. Eske kwa ile escalier ya 1 metre, mimi mwenye kuishi na ulemavu na mabeki zangu nitaweza kupanda kwa ile escalier? Jibu hapana. Bale siko msaada, nimekuwa kizuizi kwa ule mtu mwenye kuishi na ulemavu. Hata kwa masomo inabidi wajenge maeskalier kidogo hivi kwamba kama ni exercise yenye mwalimu anatia ubaoni, Mtu mwenye kuishi na ulemavu naye anapanda pale kubao na anatafuta suluhisho ya ile hesabu yenye mwalimu anatia wapi ubao. Kwa ile malengo inabidi sisi jamii tuwe msaada tosha, tuweze kutafuta mbinu za kumwezesha ili naye afurahi pamoja na sisi, ajumuike pamoja nasi. Na ile yetu ya saba ni kusema kwamba wakati ya maendeleo ya nchi, ya jamii, inabidi tuhusishe ule mtu mwenye kuishi na ulemavu, sababu ule mtu mwenye kuishi na ulemavu ana ujuzi kichwani mwake. Moderateur wetu Jeff, nikakuta wanafunzi wako pale, anawafunza mambo ya kuranda. Ukahitaji hii meza, ukaenda kwake, ile meza utaipata. Ule si ujuzi wenye mtu msakaona kufranga, wanasema anaandika mtu mwenye kuishi na ulemavu ndio amenipa hii franga. Haikuwaka. Sasa kwa nini tuwabague? Tuko na nchi moja, rais moja. Ile itatusaidia kwa kuendeleza hii mambo yetu. Na ya munane inasema kwamba tunapaswa kuwa na egalite. Mwanaume na mwanamke tunapaswa kuwa sawa. Mtu mwenye kuishi na ulemavu asiowe tena mwingine mwenye iko na ulemavu. Bariere ya kwanza inatokana na wenyewe kutokujitambua, kujikubali. Kunakuwa bariere ya pili, wakishasoma ile article 49 wanakuwa ba aggressive. Yeye anapindukia ile sheria kusema mimi niko mtu mwenye kuishi na
Hii kikundi ya mashirika. Sasa kusudi kila mtu ajisikilie, tawaza tuizungumzie kidogo kwa kifupi mkiswahili. Tutajitahidi kuipitia hata kwa Kiswahili japo iko mkifaransa. Ni kweli kama tuko mbele yenu hapa, mimi ni mmoja wa shirika ambalo liko kwenye kikundi hiki kenye kimekutukutanisha hapa leo. Naitwa Mashaka Rashidi. Kama vile presidenti wa shirika linaitwa AGEPAD. AGEPAD ni hii hapa, ndilo shirika letu, inaitwa Association de Jeunes Actifs pour la Paix et le Développement. Ni kikundi cha vijana wanaotumika juu ya amani na maendeleo. Sasa baada ya muda tulienda kuelewa kwamba watu wanaoishi na ulemavu wana matatizo, na tatizo lingine lilionekana kwamba mashirika yenye kutumika juu ya hawa watu walio na ulemavu wanatumika kibinafsi, kila mmoja anatumika kivyake, na ile ilionekana kama matokeo iko na kuwa machache kwa faida ya wale walengwa. Tukasema hapana, ngoja tukae, tukajikusanya, tukae chini, tuangalie namna tunaweza kushiriki yale mashirika yote ambayo yanatumika kwa ajili ya walemavu, tufanye kitu tuwe tunatumika kwa pamoja, sababu wanasema umoja ni nguvu, na hivyo itatusaidia tuweze kutekeleza katika njia ya kutosha kwa kusaidia wandugu, wa mama na wadada pamoja na watoto wetu wanaoishi na ulemavu. Na ni hivyo vikundi hivi au shirika hizi saba zilikutana pa Baraka na kufanya kikundi ambacho leo kinaitwa COPVH. Mashirika hayo ni kama vile AGEPAD, Association de Jeunes Actifs pour la Paix et le Développement. Ya pili ni Action pour l'Inclusion et l'Égalité, yani AIE kama tunaiona iko hapo mwisho. Kuna pia Arsenal de Handicap en Aide et Femmes en course vers l'égalité au travail, AHAFESET, kama mnaiona ni hii hapa. Kuna pia Action de charité pour le développement communautaire et la réhabilitation des handicaps, ACDRH, kiangalia ni hii hapa. Kuna pia hii inaitwa Encadrons le vulnérable non accompagné, Eva. Bwana alikamata jina ya Eva, lakini sio yule mama wa Biblia. Kuko pia École des Sourds Alliance de Fizi, ESAF.
Ni shirika ya hao wenzetu wanaokuwa na matatizo ya kuongea, yani wabubu. Basi baada ya kukaa chini tukasema tupatie hiki kitu jina. Jina inaitwa COPVH. Ni Consortium des Organisations Œuvrant pour les Personnes Vivant avec Handicap. Umoja wa mashirika yanayotumika kwa ajili ya watu walio na ulemavu. Na kama tunavyojua ni kwamba hii hali au mpango ya kusaidia watu wa ulemavu haihusu tu mashirika ya hapa Baraka, inahusu nchi zote ulimwenguni na kutia ndani nchi yetu ya Kongo ambayo inajitahidi katika njia moja au nyingine hivi kwamba iweze kusaidia watu walio na ulemavu nao waweze kufaidika na mambo ya maendeleo. Lakini katika mambo yote ambayo inafanywa inakwenda kuonekana kama watu walio na ulemavu hawajafaidika vya kutosha na miradi mbalimbali ambayo serikali na mashirika yengine zinaendelea kuwafanyia. Na ni hivyo kama tunavyojua katika nchi ya Kongo kupitia Ministère ya Affaires Sociales avec l'appui du Trésor public, ile tunasema Fonds National de Promotion et de Services Social, iliweza kufanya kikao kikubwa au kongamano kubwa mnamo mwezi wa 6 mwaka 2016 nchini Kongo. Basi kuna vikundi mbalimbali ambavyo viliweza kuhusika kwenye kongamano hilo wakiwa na lengo moja na kusema kwamba tous pour le développement inclusif qui intègre la question du handicap en RDC, kwamba ile kikundi au ile kikao ilikuwa inalenga namna ya kuhusisha watu wote hasa hasa walio na ulemavu katika miradi ya maendeleo nchini Kongo. Na walipomaliza hiyo kikao wakasema mambo ambayo watachukua mwa ile kikao ambayo itakaza kutetea haki za watu walio na ulemavu nchini Kongo. Na vile vile wakasema ile kitengo ile Fonds National pour la Promotion Sociale et le Service, wakasema nayo iangalie namna ya kutenga pesa zitakazosaidia katika maendeleo ya watu walio na ulemavu. Na kwa sababu ya ile mashirika hii ambayo tumetaja hapa ilisema nasi tuangalie kwa kusaidia serikali kutekeleza katika njia moja au mingine mambo au mipango ambayo itasaidia walemavu, watu ambao wanaishi na ulemavu. Tulienda kuona kama bado kuna mambo mengi yanahitajika kufanyika kwa ajili ya kusaidia watu walio na ulemavu, japo mipango ambayo serikali inachukua, lakini watu walio na ulemavu hawajafaidika vya kutosha ili wajihudumu katika maisha. Sasa malengo yaliyo na shirika la afya ulimwenguni, yani OMS, inatoa mipango mbalimbali ya kila mtu mwenyewe atasaidia watu walio na ulemavu anapaswa kupitia hizo njia, na sisi tuliweza kama tunazifuatilia pamoja na wengine ambao watajiunga na sisi, tunaweza kutekeleza katika hapa nitanisamehe kidogo, tunasema ni organiser des plaidoyers pour réduire les contraintes juridiques et administratives afin de faciliter l'insertion et l'inclusion sociale des personnes vivant avec handicap dans tout le secteur de la vie courante. Ni kwamba tutajitahidi kufanya maplaidoyer au kutetea katika njia mbalimbali kusudi watu walio na ulemavu waweze kuhusishwa katika miradi ya kimaendeleo na katika kazi mbalimbali za kijamii. Pia tutahamasisha jamii iendelee pia kuacha au ichukue watu walio na ulemavu kama watu wengine na kutokufanya mambo yanayoweza kuvunja haki zao, ubakaji, ndoa za mapema na mambo mengine. Pia na amani ndiyo itasaidia tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya watu walio na ulemavu.
Kwa hiyo mission yetu ni nini? Ni kuchangia katika njia moja au nyingine kwa hali ya kudumu kubadilisha au kuweza kufanya maisha ya watu walio na ulemavu iweze kuwa katika njia au hali ya mzuri. Kwa hiyo muono wetu au vision yetu ni kwamba tukuwe na ulimwengu ambao unaheshimu haki za watu walio na ulemavu na kuwaweka sawa sawa na wengine, nao waweze kufaidika katika miradi mbalimbali ya kijamii na ya kimaendeleo. Katika njia hiyo tunasema tuko na strategie za kutumika kufikia hiyo malengo, ni kama vile strategie de prevention, yani kukinga, kukingia, kusaidia hata kukinga ulemavu usiweze kutokea, japo hatuwezi kuzuia hakika, lakini kuna njia mbalimbali za kusaidia kuhamasisha watu kwa kukingia hali mbalimbali za ulemavu. Kuna pia strategie de prise en charge, kama uwezo itaruhusu kutakuwa prise en charge médicale.
Ndiyo, tunasema tena asante kwetu sote ambao tumejikuta hapa par les personnes vivant avec handicap à l'occasion de la Journée internationale des personnes vivant avec handicap du 3 décembre 2022 à Baraka. Sawa vile vile tuliweza kuzungumzia wenzetu walisema tunakuwa pale na AGPAD ambayo iko Association des Jeunes Actifs pour la Paix et le Développement. Kunakuwa AFSET yenye iko Arsenal des Handicap en aide femmes en course vers l'égalité au travail. Tunakuwa na EVA iko Encadrant les vulnérables non accompagnés. Tunakuwa na ACDH ambayo iko Action de Charité pour le développement communautaire et la réhabilitation des handicapés. Tunakuwa na ESAF ambayo iko École des Sourds Alliance de Fizi. Tunakuwa na AIE ambayo ni Action pour l'inclusion et l'égalité. Tunakuwa na APVAFI ambayo ni Association des personnes vivant avec handicap de Fizi. Hizi ndio ziliunda hii consortium yenye walitoka kuwafasiria yenye naitwa COPVH, ikimaanisha Consortium des organisations œuvrant pour les personnes vivant avec handicap. Mesdames et messieurs, distingués invités, yani kaka na dada, waalikwa wapenzi, thème yetu ambayo iliweza kuchaguliwa mwaka wa 2022 kutoka Umoja wa Mataifa ilisema des solutions pour un développement inclusif, le rôle de l'innovation pour un monde accessible et équitable, un travail décent pour les personnes handicapées. Manake suluhisho kwa ajili ya maendeleo ambayo inahusisha kila mtu, kazi ya ubunifu katika hii inaendelea kuwaita na kuwaalika wakuu viongozi ulimwenguni pote wanapopatikana kuweza kuwahusisha watu wanaoishi na ulemavu katika mipangilio yoyote ile ambayo itachukuliwa ya maendeleo.